Zangu, ninaacha uovu wote, ninaacha mabaya yote, ninaacha ulevi, ninaacha zinaa, ninaacha uchawi, ninaacha ukahaba, ninaacha uharibifu wa kila aina. Yesu nisamehe, nitakase, nioshe, ninakurudia wewe Bwana, unifanye kiumbe kipya, unitengeneze kwa upya, unifinyange kwa upya, nioshe moyo wangu, niondolee dhambi zangu. Nimechoka Bwana, nimechoka na mzigo wa dhambi, nimechoka na mzigo wa ubaya, nimechoka na mzigo wa dhambi. Nitue Bwana, nisamehe, nisamehe, niokoe. Peke yako niwe Mwokozi, peke yako niwe mfalme, peke yako niwe Bwana. Najiachia kwako, unisaidie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ee Yesu, nilirudi nyuma, nisamehe, nisamehe. Naanza upya, naanza upya. Uwe mfalme wangu, uwe Bwana wangu, unitakase na kuniosha kabisa kwa jina la Yesu, amen. Nataka wewe ambaye sasa umempokea mfalme Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, tafuta kuendelea kushikamana na Mungu katika roho na kweli. Isiwe kama maigizo sala hii ya toba.
Yes.
Itumie kihalali. Ukatafute mahali ambapo wapo watumishi wa Mungu wazuri unaowaelewa, wakaendelea kukusaidia kukulea kiroho na kukujenga kwa neema na kwa msaada wa Mungu. Na Roho wa Bwana atakuja juu yako, neema ya Mungu itakuja juu yako. Ipo siku tusipoonana hapa duniani kwa mahubiri haya, tutaonana pale juu mbinguni kwenye ufalme wa Baba yetu.
Amen.
Tutaonana pale juu mbinguni kwenye ufalme wa Mungu wetu atawalaye mbinguni na duniani.
Yes.
Ukawa miongoni mwana wa Mungu, ukawa miongoni mama yangu, ukawa miongoni baba yangu, ukawa miongoni kijana mwenzangu, ukawa miongoni rafiki yangu, ukawa miongoni mtu wa Mungu watakaoimba wimbo wa shangwe na sifa wa kumlaki Bwana pale hewani, na ukawe mgeni wa Yesu unapomaliza maisha yako ya hapa duniani, ukawe mgeni wa Yesu unapofunga kitabu chako cha maisha ya hapa duniani. Na Mungu akupe neema, na Mungu akusaidie, na Mungu akulinde, na Mungu akutunze. Kwa maneno haya, pokea amani ya Yesu Kristo moyoni mwako. Amen.
Amen.
Nataka niombe na wewe mgonjwa na walio na shida tofauti tofauti. Nataka niombe na wewe. Ipo nguvu ya Mungu mahali hapa. Ipo nguvu ya Mungu ndani ya neno hili la mfalme Yesu.
Yes.
Ipo mamlaka ya Mungu wangu. Amini.
Amen.
Amini. Amini. Amini hapo ulipo. Umeteseka ni kweli. Umesumbuka ni kweli. Umehangaika ni kweli. Na kwenye uzao wako unashika mimba, watoto hawazaliwi. Unashika mimba zinaishia hewani. Unashika mimba zinaporomoka. Kuna watu ambao wanafanya hila hizo juu yako, lakini yupo jibu ambaye ni Yesu Kristo. Yupo msaada pekee, mfalme Yesu. Na mimi nataka nikuombee, ukibeba mimba awamu hii haitaporomoka, hawataitoa. Yesu atakupigania nawe utanyamaza kimya. Nataka nikuombee. Kuna mtu mgongo unakuuma, kuna mtu miguu inakuuma, kuna mtu kifua kinakuuma, kuna mtu umefika mahala unateseka, unakwenda unasema ni typhoid haziishi, malaria hayaishi, presha za kushuka na kupanda, mateso mengi, mara inabadilika badilika kwenye mwili wako, yanakuwa kama vigeugeu kwenye mwili wako, lakini hizo zote ni hila za adui na ni kazi za shetani. Tumepewa mamlaka, ipo mamlaka ya jina la Yesu. Nataka niombe. Bwana Yesu uliye hai, ninamleta ndugu huyu, ninamleta baba huyu, ninamleta mama huyu, ninamleta binti huyu, ninamleta kijana huyu, ninamleta kwako mzee huyu, ninamleta kwako mtoto huyu, ninamleta kwako mtu huyu. Bwana ameteseka, machozi yamekuwa sehemu ya maisha yake, mateso yamekuwa sehemu ya maisha yake, adha na shida na matatizo.
Imekuwa sehemu ya maisha yake. Amefika mahali amekata tamaa, anasema ni heri kufa kuliko kuishi. Nami nabatilisha mawazo hayo, nabatilisha hizo hila za adui, nabadilisha mipango na mikakati ya shetani, nabadilisha hila zote za ibilisi juu yake, nabadilisha mikakati ya uovu iliyoratibiwa kwa ajili ya kuathiri maisha yake, kwa ajili ya kuharibu maisha yake. Katika jina la Yesu ninatangaza uzima kwenye mwili wako.